Naam. Hii ni dawa, na dawa hii kazi yake kubwa kabisa ni kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa, lakini kufungua riziki, baraka, kufungua mwili, kuosha nyota, kupandisha nyota. Kama mnavyoona hapa, ndio inatengenezwa hapa, inapandishwa hapa nyota ya mtu, tunamwombea mambo yake yanakwenda kuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kuna miti michanganyo humu na hapa ndio imekamilika sasa kwa ajili ya tiba. Inshallah, karibuni ofisini kwa ajili ya matibabu mbalimbali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuondokewa na matatizo yenu, mabaraa yenu yanayowasumbua. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Niite King of Tree, mtoto wa Kindwewe from Ulanga. Na hii nilikuwa nikiwaonesha dawa ya kuondoa nuksi, mikosi, mabalaa, kufungua nyota, kuleta nguvu ya nyota, kuleta utawala wa nyota, kuleta mvuto, lakini kwenda kufungua mambo ya kazi na riziki. Dawa hii ni nzuri sana, inatumiwa. Mara kwanza mimi kuitumia ilikuwa Iringa, maeneo ya Isimani kwa mzee Kadinde, lakini dawa hii wanatumia sana Wahee. Mara pili nilishuhudia kwa marehemu mzee babangu Kapilima mwenyewe akiwa anamogesha mgonjwa kwa kumtengeneza dawa hii, na mimi nikazikusanya nikaweza kutengeneza. Ndani humu kuna lipandula, ndani humu kuna mti ambao unaitwa mkanya, ndani humu kuna msulula, ndani humu kuna kivanga mtwe, ndani humu kuna mduma, ndani humu kuna mcheka na mvumo. Yote hii inakwenda kumsaidia mtu kwa ajili ya kwenda kufungua mambo yake yakawe mazuri kabisa. Na hapa ninavyochokonoa hivi ndivyo ninavyozidi kumwombea mgonjwa kwa kupitia majina yake na kadhalika, basi anakwenda kufanikiwa. Hatujaweka sabuni humu, ni dawa tu hii mpaka imekuwa hivi. Ndani humu inaongezwa na asali. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo mtu anakwenda kutibika. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe hapo, kulike, comment na kushare. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi na Dr. Kapilima. Lakini Twitter ni follow kama Kapilima Wizadi. Lakini kule Facebook nitafute kama Maarifa Yangu na au Sile Mitishamba Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Lakini ukinipata Imo au Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559 8559, 0653868559, lakini 0763220257, 0763220257. Naam, pia Gongo la Mboto mwisho wa rami ndiko ofisini kwetu. Ukifika hapo nyuma msikiti wa Shia, Gongo la Mboto mwisho wa rami, uliza Dr. Kapilima, moja kwa moja utakuwa umenipata. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho nyuma ya mtaa unaitwa St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina. Upo mkoani na unahitaji tiba zetu, utatumiwa dawa. Upo nje ya nchi unahitaji tiba zetu, utatumiwa dawa. Lakini niwashukuru kwa wale wote mliojitolea kuweza kunichangia michango kwa ule mchango wangu niliowaomba. Inshallah Mungu awabariki, awape nguvu. Lakini nawakaribisheni katika grupu langu WhatsApp la kulipia, ambapo nalipia shilingi 5000. Unakuwa unaungwa huko masaa yote, utakuwa unaniuliza swali kuhusu tiba na mimi nitakujuza kuhusu ugonjwa na mimi nitakujuza pia. Unakuwa karibu na mimi, kama nakuwa nasafiri na kuja katika mkoa wako, basi nakuwa nakujulisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Basi leo tufaidike na tiba hii. Tiba hii ni kwa ajili ya kufungua nyota, kuondoa nuksi, mikosi, kufungua riziki, mambo yaweze kwenda vizuri. Tunasema mtakaso ndio dawa hii hapa. Inshallah ina mambo mengi sana hii dawa. Leo mlizike na hii kwa sababu nimetengeneza hapa, kuna mtu anakwenda kutengenezwa. Inshallah Mungu awabariki, amina. Ni Dr. Kapilima, niite mtafiti wa tiba asili Tanzania, King of Tree Tanzania.